Hapa nchini Tanzania. Kwa ukubwa huu pengine tunaweza kusema labda ni miaka 10, 15 au 20 iliyopita, lakini sasa kinajitokeza tena watu ambao wamejikita kwenye mchezo mwingine au tasnia nyingine kujihusisha kwenye mchezo wetu wa ngumi. Kwa hiyo cha kwanza ni washukuru klabu ya Yanga kwa kukubali wazo hili ambalo sisi tumelipeleka. Tunawashukuru wachezaji, tunawashukuru viongozi wengine wote wa klabu pamoja na wanachama, na tunaamini kabisa na wenyewe watatuunga mkono kuelekea tarehe 26 mwezi wa 7 pale Leaders Club. Lakini kwa kipekee kabisa ni washukuru Euromax ambao baada ya kupata wazo hili tukasema tumkimbilie nani ili aweze kulifanya liwe kwa vitendo. Basi tukawafuata na wenyewe wakakubali na wametuunga mkono, ndio maana leo tumewaita hapa. Tarehe 26 mwezi wa 7, fight ziko vizuri, maandalizi yako vizuri, mabondia wote wako katika hali nzuri. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza sijapata taarifa yeyote ya bondia kusumbuliwa hata na kucha kwamba ipelekee kutoshiriki kwenye pambano. Mapambano yote kama tulivyowatangazia yako intact, na tunaamini kabisa watu wataona burudani ya kweli tarehe 26 mwezi wa 7 pale Leaders Club. Na tunafanya maandalizi mazuri zaidi tu ya boxing, watu waje waenjoy siku hiyo, ni mtoko manake, na nina imani wataweza kufurahi. Kwa hiyo katika hatua hiyo ya kuwafanya mashabiki wanafurahi, basi tumeongezea ladha na burudani nyingine ambayo ilikuwa ikisemwa semwa, ikitamkwa, watu wakitamani kuona, lakini nikasema na sisi basi kama washabiki na wadau mmehitaji hili liwepo, sisi ni kina nani tubishe, tumewaletea jambo hili. Kwa kabla ya kuwatambulisha, nimkaribishe mdhamini ambaye ametupa nguvu kwenye hili azungumze machache kabla ya kwenda kuwasikiliza wale ambao tumewaita kwa ajili ya kuja kuwaona na kuwatambulisha kwenu kwamba tarehe 26 na wao watakuwepo. Karibu.
Asante.
Naomba sauti kidogo, maiki ziko mbali.
Wanahabari, habari ya saizi. Naitwa Peter Michael, mkurugenzi wa masoko katika kampuni ya Euromax ambayo ni watengenezaji wa bidhaa mbalimbali ambao mojawapo ni Smart Gin. Vile vile tunadili na transport, clearing na tutaendelea kuhusika na vitu vingi zaidi hapo mbeleni kidogo. Tunawashukuru klabu ya Yanga kwa kutoa kibali kwa wachezaji wao kushiriki hilo jambo. Tunamshukuru Peak Time na wanahabari wote kwa ujumla kwa kutupa nafasi hii ya kuweza kushiriki katika kukuza michezo hapa Tanzania. Kwa kawaida sisi waga tunashiriki kukuza vipaji katika swala zima la kuhamasisha michezo, na tumefurahi kumuona Kibwana na Nkana hapa wameonyesha talenti yao upande wa pili, kwa sababu tunaamini wana michezo wengi wana vipaji vingi mbalimbali. Sasa tulipopata hilo wazo, tukaona ni sehemu nzuri ya wao kuwapa nafasi ya kuonyesha upande wa pili, na nafikiri watajieleza vizuri, tutaona. Vile vile tunashukuru watu wengine na wadau wote wa michezo kwa support yao, na nafikiri game itakuwa nzuri na tutaenjoy zaidi. Asanteni sana.
Asante, tunashukuru kwa mdhamini, lakini bado tunaendelea kuwaita wadhamini wengine waje tushike mkono ili tufike kwenye malengo sawa sawa. Sasa baada ya hapo nitaomba ni mkaribishe mmoja kati ya wadau ambao kwa kweli wametusaidia hili jambo kufanikiwa. Ndugu yetu Ally Kamwe ni mmoja kati ya watu ambao kwa kweli na yeye baada ya hili wazo kufika ameona ni dhamira nzuri na ni engagement nzuri ya wachezaji wa Yanga kwa jamii. Nimkaribishe aweze kuzungumza kabla ya kwenda kuwasikiliza mabondia.
Asante kaka yangu Semunyu. Naamini shukrani zimeshatolewa nyingi hapa, ndugu zangu waandishi wa habari.
Niwashukuru pia na nyie kwa kutenga muda wenu kuja hapa kwenye jambo letu. Sisi kwa upande wa klabu yetu ya Yanga, lilikuja wazo hili kwenye meza yetu, na tunafahamu klabu yetu ya Yanga sio tu ni klabu ya mchezo wa mpira wa miguu peke yake, ni klabu inayojishughulisha na michezo mbalimbali. Kwa kifupi, wa kizungu wanasema ni sports club, ni klabu ya michezo, sio football club. Kuna tofauti hapo ya football club na sports club. Kwa hiyo wazo hili lilipokuja, na ikumbukwe sio mara ya kwanza klabu ya Yanga kushirikiana na Peak Time Promotion kwenye matukio haya ya boxing. Mwaka mmoja uliopita nyuma walishakuwa na hafla yao, tukashirikiana nao, lakini pia tumeshawahi kutoa semina mbalimbali za kwa mabondia juu ya matumizi ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tumekuwa na mahusiano mazuri na Peak Time Promotion kwenye matukio ya ngumi ambayo yana reflect moja kwa moja kwenye dhana nzima ya kuwepo kwa sports club kwenye timu yetu. Wazo hili lilikuja sasa mezani baada ya tambo za muda mrefu za vijana wetu wawili, na sisi kama viongozi kwenye logo yetu pale, mkiangalia vizuri logo ya Yanga kuna bondia pale anaonekana. Kwa hiyo tukasema huu ni wakati sahihi wa kumfahamu yule bondia kwenye logo ni nani. Sije tukawa kila siku maneno yanakuwa mengi, kumbe kwenye logo pale bondia aliyemaanishwa tunaye kwenye kambi yetu. Kwa hiyo tukalipokea hili wazo, tukalichakata na tukazungumza na vijana wenyewe, wakasema wako tayari. Sio wako tayari tu kucheza, wako tayari kushikishana adabu. Bwana Shomari na Dennis Nkane walikuwa na tambo nyingi sana kambini, kiafika muda labda wa kula, vurugu zinakuwa nyingi, kama wanatamaniana, watu ambao mikono inawasha, nafikiri mtakuwa mnanielewa. Tukiwa kwenye safari kidogo, mara hivi mara hivi, purukushani zimekuwa nyingi. Sasa sisi jua tuandae hayo matukio ya ngumi. Ilipokuja wazo la Semunyu tukasema ndio wakati mwafaka sasa wa kuwapeleka wa vijana wa Tanzania wakaone yaliyomo yamo au ni ngumi tu za mdomoni. Kwa hiyo tulipozungumza nao wakasema wako tayari. Wako tayari na wako tayari kuonyesha talenti zao nyingine ambazo Watanzania hawazifahamu. Na hiyo talent yenyewe ni ngumi. Kwa sisi tukalipokea kwa mikono miwili na tukatoa baraka zote kwa Peak Time Promotion kuwachukua hawa vijana waingie kwenye hiyo sekta nyingine kwa ajili ya kuleta hamasa, na sisi kama klabu Young Africans tuwe sehemu ya wadau ambao tunaunga mkono jitihada za mchezo huu wa ngumi. Tumemuona hapa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan alivyokuwa mstari wa mbele, sio tu kwenye michezo lakini pia hata kwenye sekta hii ya ngumi amekuwa akifanya kila jitihada kuhakikisha mchezo huu pia unapanda juu, unapata wadau wengi. Kwa sisi kama club, kama taasisi ambayo inadili na wananchi kwa 100% tukasema tuweke na sisi mchango wetu kuruhusu hawa vijana waweze kuonyesha talenti zao nyingine. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo Semunyu, lakini pia tunawashukuru kwa wadhamini ambao walijitokeza haraka. Na tunaamini uwepo wa fight hii tayari tukio tarehe 26 pale Leaders Club limeshaongezeka thamani. Yaani uwepo tu wa hii fight ya hawa vijana wawili thamani yake imeshakuwa kubwa. Thamani ikishakuwa kubwa, maana yake wewe mdhamini ambao ulikuwa una sita sita hivi kuja kudhamini tukio tarehe 26, sasa huo msito uondoe. Tunakuhakikishia tukio kubwa, tukio lenye ubora, tukio ambalo litakwenda kufana na litatikisa nchi nzima, kwa sababu vijana hawa wamekuwa na hamu na shauku hiyo ya kupanda ulingoni kwenda kuonyesha talenti zao. Kwa hiyo na mimi niungane na Semunyu kuwakaribisha wadhamini wengine wengi ambao wanatamani kushirikiana na Semunyu kuhakikisha pambano hili linakuwa kubwa zaidi. Tunataka wadhamini wengi ambayo ukija kutoa hela yako unakuja kupata return nzuri ya kibiashara. Ili fight yenyewe unajua ukiitazama yenyewe Semunyu hii fight